Mimi kama shabiki wa Chelsea na imani bado tutatoka na ushindi, but nadhani itakuwa ni ushindi ile tunasema narrow win, kama bao 2-1, na nina imani Estevao atafunga bao.
Estevao Willian Kinda.
Oh, Kinda William mwenyewe, kijana mdogo, kijana 18 years.
Baada ya likizo ndefu, hatimaye ligi kuu nchini Uingereza inarejea kwa kishindo, huku mabingwa watetezi wa kombe la FA na Community Shield Crystal Palace wakisafiri kuelekea London Kaskazini kumenyana na bingwa mtetezi wa Conference League na FIFA Club World Cup Chelsea. Mara ya mwisho timu hizo mbili kukutana katika mechi ya ufunguzi wa ligi ilikuwa ni mwaka 2021, Chelsea ikiandikisha ushindi wa magoli 3-0 katika uga wa Stamford Bridge, huku mkufunzi Oliver Glasner akijivunia mshambuliaji Jean-Philippe Mateta, naye Enzo Maresca akijivunia mshambuliaji Joao Pedro. Swali ni je, nani ataibuka kidedea? Caicedo ni shabiki sugu wa klabu ya Chelsea. Mambo vipi Caicedo?
Poa sana wiki.
Uko barida?
Niko fiti kabisa.
Safi. Mechi ya mwisho ya Crystal Palace walicheza dhidi ya Liverpool wakiandikisha ushindi baada ya kupiga matuta penalti. Unazungumziaje Crystal Palace?
Okay, mi mwenyewe hiyo mechi nilitazama kutoka mwanzo hadi mwisho. Wakati Liverpool ilikuwa inaelekea kushinda mabao 2-0, walijisahau. Waliona kana kwamba washashinda. Kwa upande mwingine Crystal Palace si ile timu utasema tu ushawashinda, ushafanya nini. Ni timu inaweza kugeuza game saa yoyote ile. Alafu bila shaka hii season imeisha, tumekuwa tukiwatazama vizuri sana Crystal Palace. Ni timu ambayo imekuja kushinda mechi zao mwisho mwisho. So hiyo ndio kitu walichukulia advantage kwa Liverpool, walijisahau, wakaona washashinda, wakatokea from nowhere, wakaenda draw. Bila shaka ndio wakaenda kwa penalty na wakashinda hiyo mechi.
Safi. Mkufunzi Enzo Maresca katika taarifa na wanahabari alisema kuwa beki Wesley Fofana alikuwa mkekani, sasa anarejea katika mechi dhidi ya Crystal Palace, lakini akasisitiza kwamba Levi Colwill atakuwa nje mpaka mwisho wa msimu huu. Ujio wa Fofana unaleta nini katika defense ya Chelsea?
Tukizungumzia defense ya Chelsea general kwa saa hii, mfano wa Chelsea mimi Caicedo nasema hivi, iko na shida. Maana jana kuna player mwingine, defender mwingine pia ameumia tena, Tosin, ambaye ni defender tunamtegemea. Ujio wa Fofana sawa, utasaidia kidogo, lakini naye si defender wa kutegemea hata full game. Unaelewa? Yeye ni defender mzuri, anajua kusoma game, tackling yake iko sawa, ni defender wa kuamini, ila kigusa kidogo tu ni tabu, lakini atasaidia. Kwa upande wangu atasaidia, lakini si yule wa kutegemea sana, na haezi anza game amalize game. Hiyo.
Safi. Chelsea katika dirisha la uhamisho wameweza kusajili wachezaji 8 kufikia sasa, nayo Crystal Palace imesajili wachezaji wawili pekee. Wa kwanza akiwa goalkeeper wa PSV Eindhoven kwa jina la Walter Benitez, na wa pili akiwa beki wa klabu ya Ajax Borna Sosa. Je, unadhani kuwepo kwa wachezaji wazuri waliosajiliwa kunaweza leta tofauti katika hii mechi ya leo ya Crystal Palace dhidi ya Chelsea?
Okay, usajili mwingi wa Chelsea bila shaka kwa mtazamo wangu ni ile wanataka kujaribu kupumzisha hawa first 11 players wenye wamekuwa wakicheza last season, ambapo wamecheza mpaka FIFA Club World Cup. So ile kuleta player wengi kwa Chelsea sasa hii, I think wanataka ile hao players wa last season wasikuwe na ile wasipailiwe tena kazi na ile uchovu, wasipaliwe kazi mingi sana. So na bila shaka unaona hao players wenye wameletwa ni talent tupu, na nina imani mchezaji kama Estevao Willian, huyu ni player anaweza kufanya lolote na anafunga, anajua kudribble, anajua kuchenga, anajua kuassist. So player kama Gittens, player kama Joao Pedro, top scorer, Delap, hao ni player wenye tunajua tuko na imani kwa hata kwa hii game ya leo bila shaka kutakuwa na ushindi tena mkubwa tu sana.
Safi. Liam Delap na Joao Pedro wote washambuliaji nambari 9 wa Chelsea. Unadhani ni nani ataweza kuianza mechi ya leo dhidi ya Crystal Palace na kwa nini?
Ni Joao Pedro. Joao Pedro ndio inafaa aanze hii game ya Chelsea.
Nikizungumzia Joao Pedro na Liam Delap. Liam Delap ni natural striker, whereas Joao Pedro ni kind of anaweza cheza wing, anaweza cheza number 10, anacheza pia striking na anaweza cheza pia right wing. Wing zote anacheza, number 10 ya cheza. So huyu Joao Pedro si striker ama si player wa kumsoma na umwelewa ako wapi. Unaelewa? So wakati mi nataka Joao Pedro aanze kama striker, Cole Palmer akiwa nyuma yake, kwa right wing tuweke Pedro na kwa left wing tumweke Gittens. Yo, so unapata hii interchanging ama players, unakuta Palmer ameshuka kwa right wing na ni Pedro amekuja katikati. Aya, dakika 2 Pedro ameshuka kwa left wing, Gittens amekuja namba 10. Joao Pedro amerudi nyuma, huyu Pedro ameenda kucheza namba 10. So hiyo interchange, hiyo switching positions itasumbua ma defender, itakuwa hawaelewi which is which. So I think Joao Pedro is a ni player mwenye inafaa to put focus kwake akwe akianza kwa kila game. Whereas Delap, ukimwacha Delap, yeye ni natural striker. Atakuwa pale, akuwa tu stagnant pale kwa box na atakuwa ashashikwa. So kumpata haihisi kuwa rahisi comparing concerning that ile defense ya Crystal Palace si defense ya kuvuja hivi hivi hivyo.
Safi. Alafu Chelsea wamekuwa na kipindi kifupi sana cha kupumzika, likizo imekuwa fupi sana baada ya zile mechi za FIFA Club World Cup. Chelsea wamepumzika siku 14 peke yake kabla hawajarejea katika zile hatua za kujiandaa kwa ajili ya mechi za kirafiki mapema mwezi huu. Unaweza ukasemaje kuhusiana na hilo? Huenda Chelsea wakaweza kuponzwa na uchovu msimu unavyoendelea.
Hiyo ni ukweli kabisa. Wakati our players wamecheza FIFA Club World Cup imeisha 2 weeks ago. So hii likizo wamekuwa kwa mapumziko ni mfupi mno. Ndio maana unaona Chelsea, mabosi wa Chelsea wamenunua maplayers zaidi ya nane na bado kuna wengine wawili. Tunavyoongea saa hii, in the next 2 days kutakuwa na ongezeko la Xavi Simons na kutakuwa na ongezeko la Alejandro Garnacho kutoka Manchester United. So tukiongelea kuhusu likizo, players inafaa wapewe nini minimum of 2 months ya kupumzika, lakini tunaona Chelsea wamepumzika only 2 weeks. Hii itakuwa ni tabu. Kutakuwa na ile shida ya hamstring, kutakuwa na ile shida ya fatigue, of which tunaona mwanzo tumeona kwa nani, tumemwonea huyu Levi Colwill hakuwa hajaumilia kwa game, ameumilia kwa zoezi. Inaashiria nini? Kuna ile uchovu bado itawasumbua na ile fatigue. So ndio maana unaona Chelsea imenunua maplayer wengi ndio posa iweze kupumzisha hao maplayers wa kitambo.
Safi. Mechi ya mwisho ya Chelsea dhidi ya Crystal Palace msimu jana iliweza kutoka sare ya goli 1-1. Unatabiriaje mechi ya leo dhidi ya Crystal Palace ukizingatia kwamba hii ni London Derby?
Vile umeanza kusema tayari, hiyo ni London Derby, North London Derby. Ni majirani wa karibu sana, so si mechi ya kutabiri kiurahisi rahisi vile, ukizingatia wamekutana karibu mara 61 na Chelsea umeweza kupata ushindi mara 35. Wameweza kutoka sare ya mechi 16, Crystal Palace ikipata ushindi wa mechi 10 peke yake. Na tukiangalia mara ya mwisho hapo Stamford Bridge wamekutana mara nane kutoka 2017 hadi wa leo. Crystal Palace haijaipata ushindi hapo Stamford Bridge, na Chelsea wameweza kushinda mechi saba na wameweza kutoka sare ya game moja peke yake. So mimi kama shabiki wa Chelsea na imani bado tutatoka na ushindi, but nadhani itakuwa ni ushindi ile tunasema narrow win, kama bao 2-1, na nina imani Estevao atafunga bao.
Estevao Willian Kinda.
Wow, Kinda William mwenyewe, kijana mdogo, kijana 18 years peke yake.
Safi safi safi. Huyo ni shabiki wa Chelsea kwa jina la Caicedo ambaye anazungumza kuhusiana na mechi ya leo saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki, mechi kati ya Chelsea na klabu ya Crystal Palace. Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Musau. Hadi wakati mwingine, kwa heri.